Nikushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa kuwa kujiandikisha moja ya takwa la kisheria la kikatiba ni kuwa Mtanzania na mtu mwenye umri wa miaka 18, na kwa kuwa katika jimbo langu la Iringa mjini, kwa sababu ya uelewa mdogo, watu wengine wamekuwa wakizuiwa kuandikishwa wakitumia sheria ile ya uchaguzi wa serikali za mitaa kuwalazimisha wananchi wajiandikishe wale tu wanaotoka katika ule mtaa, kitu ambacho ni kinyume cha sheria. Je, serikali itakuwa tayari kutangazia Watanzania kwamba wale wote wenye umri wa miaka 18 na ambao ni Watanzania wana haki ya kujiandikisha mahali pale wanapotaka?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu napenda kujibu swali moja la Mheshimiwa Msigwa, mbunge wa Iringa mjini, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mara nyingine tena naomba niwahakikishie Watanzania wote kwamba wote watajiandikisha katika daftari la kudumu la mpiga kura kwa Watanzania wote wenye sifa, kwa maana ya kuanzia miaka 18 pamoja na sifa nyingine. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hili la kwamba wajiandikishe mahali popote, tumeweka utaratibu Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba lazima watu hawa watambuliwe na vyama vyote. Huwezi ukampeleka mpiga kura yoyote katika kila eneo, hata pale ambapo wenyeji wa eneo hilo hawamtambui. Inawezekana chama kimoja ikasema kinamtambua, lakini wengine wa eneo lile, kuna viongozi wetu tuliowachagua kwenye mitaa, kwenye vitongoji, hawa wanatusaidia sisi mwenyekiti. Lakini tukisema kila mtu aende hata pale ambapo anashindwa kutambuliwa kajiandikishe, tunaweza tukavuruga zoezi zima. Kwa hiyo niseme kwamba mwenyekiti, watu wote watajiandikisha na kutambuliwa na viongozi katika maeneo haya, lakini tukiruhusu vinginevyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutakuwa tunaleta fujo na vurugu katika maeneo ya uandikishaji.